Politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Kipindi ni the interview ambayo kila siku inakujia kutoka hapa BinaTV. Na leo niko na mshikaji ambaye ama mwana ambaye anafanya sana. Huyu mwamba anajua na anajua nini anachokifanya kwenye game. Anaitwa Vibe na ni mshikaji ambaye tutaenda kupiga naye story. Kaa na sisi, na kama bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTV, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata ma interview makali ambayo nakuletea hapa hapa BinaTV. Mambo vipi bro?
Mambo fresh kama kaa sawa, niko poa, good.
Mzima kabisa. Za siku nyingi. Eh? Fresh kabisa. Mbona kimya sana kulikoni?
Ah, bro, mishe mishe tu kama unavyojua taratibu. Yeah.
Sikukuzoea yani kukaa kimya kiasi hichi, lakini kwa sasa hivi naona sio ni zile back to back kama ilivyokuwa mwanzoni mimi nakufahamu. Changamoto imetokea wapi?
Kama unavyojua si underground tunachukuliwa poa sana, lakini tuna vitu vyetu. Si unajua sometimes natoka na wale watu ambao tuko nao wanatuzunguka kwenye hizi nani sana. Kwa mfano kama hivi unaweza kuwa msee mdogo unaenda pale studio una shoot hivi, yani una record una nyimbo yako inakaa miezi miwili mitatu studio, ukimcheki producer bado bado bado. Huku unaenda kushoot video inaweza kukata miezi minne mitano, director anakuambia bado mdogo wangu, bado mdogo wangu, zile yani zikaa haziishi. Ndio maana unaona mara nyingi tunakaa kimya.
Ni kama mnachukuliwa poa.
Yani tunachukuliwa poa sana, yani sana tu,
Yaani hizo ni changamoto ambazo zinawakuta wasanii wachanga studio.
yani hizo zinatukumba sana, so poa kabisa.
Yaani umeenda pale umekamia bana, mimi nataka hii wiki niachie track yangu, lakini ndio hivyo producer anakaa nayo sana. Wakati unakuta umemlipa au unakuta bado hujamlipa.
Producer unapomlipa kwanza, kazi sisi tunaanza na hela kabisa, maana watu waamini asilimia kubwa. Watu waambia mwanangu leta hela, lipa kabisa, kabla unalipa pale ndo mnaanza kufanya kazi. Ile kazi mkishafanya maana inatoka, oh mdogo wangu sijui nimesafiri, kumbe uko hapo kuna wengine tena. Anaweza katokea msanii mkubwa uko pale studio shaanza kuingiza hapo, anakuambia mdogo wangu subiri kwanza, wewe utarudi baadaye. Si unajua zile zinakuwa zinatukumba sana.
Inawakata yani.
Yani natukata sana.
Aise, poleni sana, na hilo ni changamoto ambazo wasanii wengi wanakutana nazo.
Ndo kama hivi inabidi tupambane sisi wenyewe baadaye tupate cha kuhadisia. Sioni kama wanatukomoa, ila kwa wao nadhani wanatukomoa. Ndio ile unakuta mtu ametoka kumbuka hata producer hujui imeanzia wapi. Yeah.
Kuna maumivu mengi anayo.
Sana. Unaweza kukuta ule vipi mbona walifanya kazi nyingi na ule imekuwaje, mbona sasa hivi hamkumbuki nini na nini, hujui kilichomo ndani yao.
Kabisa.
Unakuta mengi sana.
Poleni sana. Tukumbushe project yako ya mwisho ilikuwaje, na tupe kionjo kidogo, kuna watazamaji wetu wamekumisi sana.
Aya, mwisho ilikuja sana na nilikuwa na Mentano. Menton Moyo.
Ilikuwa inaitwa Moyo.
Yeah.
Hem, tupe kidogo Moyo.
Nilisikia maneno watu wakisema mimi nawe hatufanani. Nilisikia maneno oh, watu wakisema mimi nawe hatuendani. Marafiki nao wakasema mimi nawe ma, wakavunja ukimya. Ndo hivyo.
Unaona sasa ni kati ya vipaji ambavyo vinakuja na ni upcoming artist ambaye ukienda kuangalia kiukweli anajitahidi na anapambania ndoto yake ya kutaka kuwa star mkubwa. Ni star yupi ambaye unawishi kuwa kama yeye?
Wapo wengi bro, maana ukiangalia kama akina Anstani, akina Kontawa, yani wako wengi tu underground ground tu ambao mimi mwenyewe natamani niwe kama wao, na wakubwa wapo tena. Natamani niwe zaidi yao.
Kabisa.
Yeah.
Safi sana. Na changamoto ndo ulizozungumza. Mara kwanza mimi nakufahamu, nilikufahamu kupitia Maina Tony, producer ambaye na yeye anapambana kuhakikisha kesho yake inakuwa nzuri. Uhusiano wako wewe na Maina Tony mpaka sasa hivi ukoje?
Mentoni mpaka sasa hivi naongea naye sana, project zangu nyingi ndo kafanya na inazo nyingi sana zinafika kama 8 hivi ambazo nimefanya naye. Yeah, yule ni brother wangu na mheshimu sana, yani sana sana mpaka kesho niko naye nadhani. Yeah.
Tofauti ya maproducer wengine na Maina Tony, utofauti uko wapi?
Mentoni kwanza ukimwangalia yule ni mtu ambaye anajua sana, na ukiangalia anajua sana pia ni mwandishi mzuri. Yani na unapokuwa studio kwake sio kusema hata kama wewe unajua, yeye ukifika pale anakutuliza kwanza, akueleza afanye hivi, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. Yani pia ni mwalimu pia anaweza kusema ya zaidi ya producer.
Safi sana. Kitu kikubwa sana. Nikuulize labda tushare, labda wewe unaelewa nini mtu akisema bana huyu mtu kafanikiwa, ama yani kati ya mafanikio na kufanikiwa Sio kama unanielewa. Wewe unaelewa nini kati ya hivyo vitu viwili? Kati ya mafanikio na kufanikiwa.
Kiwa.
Wewe unaelewa nini? Mtu ukisikia huyu kafanikiwa au huyu jamaa ana mafanikio, tofauti yake ni nini?
Unajua kafanikiwa na mafanikio, hujui mafanikio kapataje. Na yani unaposema ule kafanikiwa umeona jinsi alivyopambana tangia mwanzo. Nadhani kwa hivyo.
Utofauti ni nini sasa kati ya hivyo vitu viwili?
Yani upataji wa kile kitu unachomuitia. Ya, kuna mwingine anasema ule jamaa kafanikiwa. Yani kuna kuwa na stories za nyuma. Kapambana sana, ipambana ipitia hivi nini na nini, mwacheni tu afanikiwe. Yeah. Kuna mwingine sasa hiyo kufanikiwa, anaweza kufanikiwa ni ile yani seme nikaa kubeti yani nasema. Unaweza kubeti hivi ukafeni ama ukapiga unasema ule kafanikiwa.
Yeah.
Amefanikiwa, amefanikiwa sijui nini na nini. Mimi ndio ninavyoelewa yani.
Ndio tofauti hiyo.
Mimi kwangu nadhani.
Aha, safi sana, kitu kikubwa. Sasa hivi wasanii wamekuwa wakija na ujio tofauti ambao zamani ndio watu walikuwa wanafanya album sana, lakini sasa hivi ujio wa album umekuwa mwingi. Kuna album zimeachiwa nyingi nyingi na mpaka wasanii mpaka sasa hivi wanazidi kuzindua album zao. Kwako tutegemee kitu kama hicho, ujio wa album au EP pia?
Zipo ya, ila sio sasa hivi. Sasa hivi itabidi niachie one single single single. Itakapofikia muda labda nikifanikiwa kupata management, itafika muda wa kutoa hiyo album.
Kwa sasa hivi una
Kwa hiyo sasa hivi bado sina management, ila na mtu yani wa kunisaidia tu.
anasupport harakati zako ambaye anakuamini.
Ndio, anapenda ninachokifanya yani. Yeah. Ila management bado kabisa.
Unahisi msanii kufanya vizuri ni lazima awe na management ama hata akiwa peke yake anaweza kufanya vizuri? Wewe wapi unaona unafuu?
Ukiwa peke yako kufanya vizuri sio poa. Lakini ukiwa na management kuna uwezo wa kutoa kitu kikali. Yeah, so kusema yani unajua management inabeba sana. Yeah, tofauti na mtu anayejitegemea.
Kwa sababu inafanya kazi zako.
Maana unaweza kufikia hatua ya kushuti wewe mwenyewe elewe mazingira nini, unadaiwa kodi, kwa inakuwa ngumu, inabidi ukaushe kwanza. Unasema hata mwezi ujao fresh tu.
Lakini ndio unapoteza muda pia.
Ndio. Lakini ukiwa na management hapo, faster tu.
Kwa hivyo kwamba Diamond na Zuchu wana date. Unahisi kuwa ni sawa msanii kudate na bosi wake ambaye pia ni msanii mwenzake? Unaona kuna shida au wewe kwako unaona ni sawa tu?
Mi naona sawa tu, hakuna shida yoyote. Maana unajua mabosi wengine japokuwa yani ingekuwa sasa ningesema zile tamaa, lakini wale ni sawa tu, ule kijana ule msichana, so hujui kilicho kati yao, maana wao ndo wako karibu sana, hujui wanaongea nini, wanajenga nini, mpaka kuone imetokea vile, jua kuna kitu kati yao.
Kwa nini unaona sawa? Kweli.
Wameona hivi tukifanya hivi na hivi itakuja kutengeneza hiki.
Au sio?
Kwa hiyo ni sawa tu.
Hivi wewe ukiambiwa kwenda Konde Gang na kwenda WCB, lebo gani unaweza kuchagua kwenda?
Au mtihani, lakini kwa sasa hivi siwezi kwenda sehemu yoyote. Mimi natamani nipande mimi kama mimi.
Kwa nini?
Zile ndio kusema uende sehemu moja unatoboa fast fast, lakini mimi kama mimi natamani nitoke mimi kama mimi.
Nini kinakuogopesha? Nini kinachokuogopesha?
Hamna, lakini natamani mimi nitoke kama mimi. So ile bado nakuja, oh kabebwa na oh sijui nini na nini na nini, zile zinauma muda mwingine hata kama unakusha toka. Yeah.
Sasa hivi ni aina gani ya mziki au ni mziki wa msanii gani ambao unausikiliza sana? Unajua kuna nyimbo nyingi zimetoka huu mwezi wa 11 mwishoni huu, lakini wewe ni wimbo gani ambao unapenda kusikiliza na unakuvutia sana?
Mimi nyimbo zangu zote za muda.
Nyimbo gani unapenda kusikiliza?
Sasa unajua mimi sema tu zinatoka sasa hivi kuna ambazo nazipenda, lakini nazopenda kusikiliza sana kama nyimbo za Stone, Kontawa na ni Dakili, au ni watu ambao nawasikiliza sana.
Kama ipi? Unahisi kwa nini unausikiliza wimbo wa Konta?
Wa Kontawa napenda yani sana.
Unapenda nini? Champion au
Yani nyimbo zake za mwanzo zote kuanzia ile Mwamke sijui nini zote nazikubali sana.
Konta?
Yeah.
Au una nini cha kumshauri kwa sababu ni kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi wanakuja moto sana. Una nini cha kumwambia?
Kikubwa ongeze bidii. Si unajua hapa alipo asiona amefika, ya ongee kupambana endelee.
Eti.
Yeah.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Hivi kwa sasa hivi baada ya kupata jina sasa hivi simu zinaita za mababies nini sasa hivi nasikia una mahusiano bana. Hongera kwanza.
Hizo kawaida kwa.
Hongera.
Hizo kawaida tu bro. Si unajua kila kijana lazima apitie hizo nani. Naweza nikasema sijui niseme nini, ujana tu. Ujana maji ya moto kama unavyosikia.
Au sio?
Yeah.
Swali gani ambalo upendi mpenzi wako kukuuliza lakini waga anakuuliza na akikuuliza na kutoka kwenye mudi lakini ndo ameshakuuliza na achagi, unajua kuna hiyo.
Wewe na ex wako mliishije? Mlikuwa mnaishije? Sasa kiuliza hivyo si unaona kama nakukera.
Kwa hiyo inabidi ufanye.
Lazima ukerekwe.
Wewe unafanyaje?
Inabidi uzuge kwanza ulete story nyingine.
Mimi kama inabidi nizige nilete story nyingine mada kaushe ile mada.
Unahisi kwa nini anakuuliza hivyo?
Inatokana mwenyewe, unaweza kukuta anataka kunisikiliza anasemaje. Yeah.
Au anataka kujua utaishije naye na yeye.
Ajue ama labda anaweza akawa anataka kujua yani mlikwazana vipi ili mradi yeye ajichunge ile sehemu.
Yeah,
Yeah.
Kwa nini sasa usimwambie?
Inatokana, kuna baadhi ya mengine unaweza kusema ilikuwa hivi na hivi, lakini uongo lazima uwemo.
Au sio?
Uongo utawale.
Kwa ndo ile Kontawa anakuambia huwezi kuishi.
Bila uongo.
Safi sana kijana, na nimefurahi interview yetu imekuwa nzuri sana na sasa mashabiki zako wanajiuliza sana wategemee nini kutoka kwako?
Wategemee vingi, hizi project zipo nyingi na soon naweza nikachia video ipo tayari.
Tarehe ngapi labda wangependa kujua?
Sasa tarehe muda wote itakapokuwa tayari nitasema yeah. Sasa hivi mngae kama kuna kama
Au sio? Nakubali. Nadhani nafasi ni ya kwako. Kama una chochote ambacho unawishi kushare na mashabiki zako kwenye social media zako unapatikanaje? Karibu.
kauli mbiu yangu ile ile tu, kikubwa ndio kwenye YouTube channel yangu ka subscribe Vibe Feelings, utaona ngoma zangu zote pale na vingine vinakuja. Usisahau kuweka share, comment. Yeah, kwenye Insta napatikana kwa jina la Vibe Feelings. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante kwa muda wako.
Shukrani pia.
Safi sana. Ni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi hapa mjini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, na amekuwa akipambania ndoto zake. We kama shabiki yake ama Mtanzania mwenzake, ingia kwenye akaunti zake kama alivyokutajia, subscribe, mfollow ili uende kupata vitu vizuri kutoka kwake.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.